Najua unajua, na kama hujui basi karibu ni kujuze, na kama unajua basi karibu ni kujuze zaidi na kufahamisha kuhusiana na undani wa kuhusu hicho unachokijua, na kama utakuwa umekielewa zaidi basi utakuwa na nafasi ya kuweza kuachia maoni baada ya mimi kukujuza kuhusiana na kile ambacho huenda ndicho kinachoendelea, lakini pia huenda ndicho ambacho kinachukua nafasi kwa sasa kote ulimwenguni kwenye masuala mbalimbali yanayohusu soka, lakini pia mengine ambayo tunaendelea kujaliwa kujuza kupitia hapa Dream Online TV. Cha kufanya ni chepesi tu, basi hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, lakini bila hapo pia unaweza ukabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupokea tu notification ama ujumbe tu pale ambako taarifa inakuwa imewekwa na kuwa hupati mkwamo wowote wa upokeaji wa taarifa kote ulimwenguni bila kikwazo cha aina yoyote. Mimi ni Kevin Novat, cheki na mimi ni Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Bila hapo pia tutakuwa sehemu ya familia kubwa sana ya Dream Online TV iliyounganika na kuweza kujuzana taarifa zote kote ulimwenguni. Kumbukwe kwamba kwa siku kadhaa ndani ya mwezi Oktoba mpaka tarehe za 20 ama 21 huko ndo Ligi Kuu Tanzania Bara itakuja kuendelea kutokana na kuwepo kwa michezo inayolihusisha taifa, kwa maana kwamba taifa la Tanzania na mataifa mbalimbali, ambayo michezo hiyo ya kimataifa ingali inaendelea saizi ikihusisha nchi za Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, duniani kote kuna michezo ya nchi ama mataifa, timu za taifa zikicheza katika kuhakikisha kwamba kuna mashindano mbalimbali pia yanachukua nafasi. Kwetu Tanzania, Taifa Stars inajiandaa na mchezo dhidi ya Sudan wa kuwania CHAN, ambako mchezo huo unaanziwa na mchezo wa majaribio, kwa kwamba mchezo wa kujiandaa ambao unachezwa dhidi ya majirani zetu ama ndugu zetu ndani ya Afrika Mashariki, nazungumzia Rwanda. Kwa hiyo kupitia michezo hiyo ya nchi za mataifa, kwa maana kwamba timu za taifa, kumekuwa na kusimamishwa kidogo kwa ratiba za ligi kuu. Kwa mfano hapa nchini kwetu Tanzania ratiba imesimama kidogo, lakini licha ya kusimama kwa ratiba kwa ajili ya kuruhusu wachezaji kwenda kucheza kunako timu zao za taifa, lakini ingali bado timu zetu ambazo zimeendelea kujitambua, naweza nikasema hivyo, kwa maana kwamba kujua kwa nini kuna maandalizi na vitu vingine kama hivyo, imekuwa na michezo ya kirafiki. Tukianza na timu ya Alliance School, yenyewe iko nchini Kenya ikiwa imeshacheza michezo takriban miwili. Mchezo wa kwanza imecheza na Gor Mahia na kuweza kutoa sare ya goli 2-2, lakini pia mchezo mwingine ukachezwa dhidi ya KCB nchini Kenya, na baadaye pia kutakuwa na mchezo dhidi ya FC Leopards ambako ni katika kujiweka fiti tu kuingia kunako ligi kuu Tanzania Bara, ambao mpaka sasa michezo takriban minne imechezwa kwenye timu mbalimbali zimeshakwisha kucheza, lakini Young Africans wenyewe wakiwa wameshacheza michezo mitatu wakiwa na pointi 4. Kwa hiyo licha ya hivyo pia kumekuwa na maandalizi ya klabu ya Simba Sports Club ambako ndani ya mwezi Oktoba inakabiliwa na michezo mitatu ya ligi kuu Tanzania Bara. Mchezo wa kwanza ndani ya mwezi Oktoba ambao utachezwa Oktoba 23 utakuwa dhidi ya wanalambalamba wa Azam kutokea Chamazi ambako utachezwa kunako dimba la Uhuru jijini hapa Dar es Salaam. Baada ya hapo pia watasafiri kuelekea kuwafata kule Singida United, ambako moja kati ya michezo pia ambayo imekuwa na mjadala mkubwa kuhusiana na huenda ukafanyikia wapi kutokana na dimba la Namfua kufungiwa na bodi ya ligi ambayo ilifanya tathmini ya michezo minne iliyofanyika kwa mwezi uliopita Septemba na kidogo hapa kwa mwezi Oktoba, lakini pia Agosti uliopita pale walifanya tathmini ndogo kuweza kuona ni kwa namna gani pia baadhi ya timu zikapigwa fine, lakini pia ikatokea hivyo kwa kufungiwa kwa uwanja huo kutokana na kutoridhisha kwenye matumizi ya ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia hata daraja la kwanza pia wakaweza kutoa tahadhari kutokutumika kwa uwanja huo. Lakini licha ya hiyo pia Simba wakimalizana na Singida United pale atakapopangiwa kuchezea, basi wataenda kucheza na Mwadui Football Club kule Shai Shinyanga, ambako watakamilisha ratiba ya mwezi Oktoba. Baada ya hapo pia watarejea jijini hapa Dar es Salaam, ambako sisi pia tutaambatana nao kunako michezo hiyo yote kuweza kuletea ripoti zote zinazoendelea kunako mikoa mbalimbali, lakini pia michezo mbalimbali ambayo watacheza ugenini. Tutaanza na huu hapa wa Dar es Salaam dhidi ya Azam. Baada ya hapo pia mengine yataendelea. Lakini licha hiyo nilitaka kuleta kwenye picha husika kuhusiana na kile ambacho Simba Sports Club kimeendelea kukifanya ikiwa ni maandalizi ya michezo hiyo, lakini pia kujiweka fiti na kutokupotea kwenye reli, kwa maana kwamba kuona ni kwa kiasi gani masuala mbalimbali yatakaa vizuri katika kuhakikisha kwamba wanaitengeneza timu, lakini pia kuimarisha kwa maana kwamba kutengeneza ile physical fit kutokana na kutokucheza baadhi ya michezo hapa katikati, kwa maana kwamba ratiba kwa sehemu ya timu. Nadhani pia mwalimu ameona ni kwa kiasi gani Simba wameanza mchezo wao wa maandalizi kwa maana kwamba wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Bandari kutokea nchini Kenya uliochezwa dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, tukiwa tunaushuhudia hapa, ambako ulikuwa ni mchezo wa kuvutia kwa timu zote mbili, ambao kulikuwa ni mchezo uliochezwa dakika 90, mabadiliko ya hapa na pale yakifanyika licha ya Simba kukosekana kwa wachezaji wake muhimu ambao wameitwa kunako timu ya taifa akiwemo Jonas Gerard Mkude kiungo, lakini pia Ibrahim, nikimzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia akaitwa Meddie Kagere kunako timu yake ya Rwanda na baadhi ya wachezaji wengine mbalimbali ambao na wenyewe wamepata nafasi ya kuweza kuitwa kunako timu zao za taifa. Lakini kikosi cha Simba kimeibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Bandari Football Club ya Kenya katika mchezo wa kirafiki uliopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kama nilivyokujuza. Lakini bao pekee la mechi hiyo lilifungwa na Ibrahim Ajibu Migomba Ibra Kadabra, ambako alionyesha makali hayo baada ya kuchezeshwa nafasi mbili tofauti kunako mchezo huo, ambao Patrick Aussems amesema lengo halikuwa kupata ushindi, lengo lilikuwa ni kuona nani anafaa sehemu gani, lakini pia kuweza kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji ambao hawapati nafasi ya kutosha kunako michuano ama Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sasa ikiwa ni chini ya Vodacom VPL, ambako tulishuhudia Ibrahim Ajibu akibadilishwa namba zaidi ya mbili, kwa kwamba akicheza kama namba 9, lakini pia mara kadhaa akicheza eneo kama kiungo, lakini yote kwa yote akafanikiwa kufunga goli hilo ambalo lilifungwa na Ibrahim Ajibu Migomba Ibra Kadabra katika dakika 77 kipindi cha pili, baada ya kupokea pasi swafi kabisa kutoka Rashid Juma. Katika mchezo huo Simba walikuwa na ufundi mwingi haswa katika kucontrol mpira kuelekea katika lango la wapinzani, ingawa mingi haikuwa na macho katika lango la Bandari. Lakini aidha Beno Kakolanya, kipa wa Simba Sports Club, alisajiliwa kutokea kunako klabu ya Young Africans kama mchezaji huru baada ya kuvunja mkataba na klabu hiyo. Aliibuka shujaa baada ya kuokoa mashuti mengi kutoka wapinzani, yaani Bandari, na kuonekana sehemu ya kushindanishwa kati ya yake yeye pamoja na Ibrahim Ajibu Migomba, nani angeweza kuwa man of the match wa mchezo huo. Lakini kura nyingi za baadhi ya wadau zikamwelekea Ibrahim Ajibu Migomba. Na mimi pia una nafasi ya kuweza kuliona hili na ulitazama mchezo kama nilivyotazama mie, lakini mie yangu taarifa ni kukuletea, lakini wewe ya kwako ni kuhakikisha kwamba unaandika maoni yako kuhusiana na kile ulichokitazama, kama ni kwenye television wakati Azam wanaonesha moja kwa moja. Lakini pia naamini ulikuwa ni moja kati ya wadau uliotazama mchezo huo kama ulikuwa jijini Dar es Salaam, ambako ni mchezo uliochezwa kirafiki wa kimataifa Simba dhidi ya Bandari kutoka nchini Kenya, katika kuhakikisha pia wanajiweka fiti kuelekea kunako michezo kadhaa baada ya kucheza michezo minne ya Ligi Kuu Tanzania Bara, wakiwa ndio vinara wa Ligi Kuu mpaka sasa wakiwa na pointi 12, wakiwa wamecheza michezo minne na kushinda yote. Lakini pia kinara wa ufungaji akiwa anatokea Simba Sports Club, namzungumzia Meddie Kagere MK14 the Terminator, ambako mpaka sasa na magoli 6, akifuatiwa na Miraj Athman mwenye magoli 3 ambaye anatokea ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo yote kwa yote naamini kila kitu kinakwenda sawia kama ambavyo ilipangwa na Simba Sports Club. Baada ya hapo atasafiri kuelekea Kigoma ambako atacheza huko michezo miwili ya kirafiki, mmoja ukiwa ni dhidi ya Mashujaa, ambako inadaiwa kwamba mashabiki kutokea kule Kigoma ndio ambao waliorganize ama kuomba mchezo huo, na kila kitu naambiwa wao ndo watakisimamia, kwa maana kwamba maandalizi ya mchezo na kila kitu ambacho kitafanyika dhidi ya Mashujaa Football Club kunako viwanja vya jiji la ama mji wa Kigoma, ambako moja kati ya vitu ambavyo huenda pia tukavishuhudia ni pamoja na soka litakalopigwa pale dhidi ya Mashujaa, na mchezo mwingine ambao itapigwa michezo miwili pale, na baada ya hapo nadhani ratiba itakuwa sasa imekaa pazuri ama uzuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanarejea kunako Ligi Kuu Tanzania Bara kuikabili Azam Football Club. Lakini baada ya hapo pia kuna mchezo dhidi ya Eagle Norway ambako wataelekea kule Kigali katika kumaliza michezo yao ya maandalizi ambayo ilikuwa ni michezo takriban minne sasa ndani ya siku kadhaa, ambao atakuwa mwalimu amejiimarisha na kujua nani ni nani kwenye nafasi gani na mengine mbalimbali. Tuishie hapo kwa leo. Mimi naitwa Kevin Novati kutoka hapa Dream Online TV, nilikuletea kuhusiana na taarifa hii inahusisha matokeo, lakini pia malengo na nini ambacho kilitakiwa kufanyika na kwa nini pia mwalimu aliamua kufanya mchezo huo, na mimi pia umeyapata yote. Karibu uweze kuacha maoni yako, na baada ya hapo mimi Kazi yangu itakuwa ni nyepesi tu kuweza kuyasoma maoni yako pale tu ambako tayari unakuwa umeshakwisha kuyaandika kiusahihi bila kukiuka miiko na taratibu za sheria za mitandao ya kijamii, yani cyber crime na mengine mbali mbali. Hakikisha una subscribe channel yetu, baada hapo bonyeza alama kengele katika kupokea taarifa zetu zingine zote mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Hii ndio Dream Online TV. We live, we love 2019.